Uweza wote, tunatumia jina lake kuponya na magonjwa yeye. Tunaamini jina lake lililo na uweza wote, tunatumia jina lake kuponya na magonjwa yeye.
Mlima, Barnabas Makuya, Christopher Chikwindo, Douglas Matayo, Danford Kondele, Enoch Amiri, Imani Mkumbela, Jackson Mayaya, Jackson Msigala, Nicholas Yumacho na Noel James. Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo ambavyo mnatakiwa kuja.
Mimi Andrew Raymond Mboka niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayo niamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Andrew Nyombe.
Mimi Andrea Gayo Amlima niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amen. Andrew Nyombe. Naomba vigelegele vipungue kidogo, maana sasa ni kiapo. Mimi Barnabas Christopher Makuya niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie. Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amen. Barnaba Nyombe.
Mmeambiwa acha vigelegele.
Mimi Christopher Fabian Chikwindo niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amen. Christopher Nyombe.
Mimi Douglas Dickson Matayo niliamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaokufuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayo niamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Ikae nawe daima. Amen. Douglas Nyombe.
Mimi Danford Josefu Kondele niliamriwa leo na daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Danford, niombe.
Mimi Enoki Thomas Amiri niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Enoch, niombe.
Mimi Imani George Mkumbela niliamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu na kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaokufuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Imani, niombe.
Mimi Jackson Damian Msigala niliamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Jackson, niombe.
Mimi Noel Raymond James niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Noel, niombe.
Mimi Nicholas Dismas Yumacho niliyoamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Nicholas, niombe.
Mimi Jackson Jonathan Mayaya niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayo niamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amani ya Mungu ikae nawe daima. Amin. Jackson, niombe.
Barnabas Christopher Makuya, Christopher Chikwindo, Douglas Dickson Matayo, Danford Anthony Kondele, Enoch Tomaso Amiri, Imani George Mkumbela, Jackson Damian Msigala, Noe Raymond James, Nicolaus Dismas Umacho. Kwa faida ya wote, vyeti hivi vimeandikwa hivi: Sisi James kwa idhini ya Mwenyezi Kristo wameamriwa leo daraja la ukasisi siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 11 katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2024 katika kanisa kuu hili la Maria Mbarikiwa Masasi. Tumehakikishiwa habari ya usafi wa maisha yao na maadili ya Kikristo pamoja na elimu na maarifa yake juu ya maandiko matakatifu na sakramenti za kanisa. Kwa ushahidi tumetiwa muhuri wa askofu wa Masasi katika mwaka wa 10 wa askofu wetu. Ujazwe Roho Mtakatifu ili uwe hodari na jasiri katika kuchunga na kulisha kundi la Kristo, wala usilegee. Kumbuka hii ni hazina kuu mno uliyekabidhiwa na Bwana. Amen.
Matangazo katibu wa dayosisi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mhashamu Baba Askofu Daktari James Almasi, askofu wa Dayosisi ya Masasi, Mhashamu Baba Askofu Sosthenes Jackson, askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam, Patrick Mwachiko, askofu mstaafu wa Dayosisi ya Masasi, mababa Makenani, wachungaji wote, watawa, wageni waalikwa, viongozi wa chama na serikali, pamoja na waumini wenzangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu yeye ambaye ameifanya siku hii ya leo kutokea namna ilivyotokea. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana mapadre wetu wapya kwa hatua mliofikia ya kuamriwa kuwa makasisi wa Dayosisi ya Masasi. Lakini nitoe shukrani kwa viongozi wa chama na serikali ambao wameona umuhimu wa kuja kuungana nasi siku hii ya leo, lakini pia kwa wageni waalikwa na waumini wenzangu kwa kuona umuhimu wa kuja kuambatana nasi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa kwa ajili ya utambulisho. Tunamshukuru sana Mungu kwa wote ambao tumeona umuhimu wa kuhudhuria shughuli hii muhimu. Sitaweza kutambulisha mtu mmoja mmoja, lakini nitatambulisha watu wachache. Wale ambao nitasahau, ambao sitawatambulisha pia, Ninaomba mtambue tu ya kwamba tunatambua nafasi yenu na tunathamini pia uwepo wenu. Mhashamu Baba Askofu, siku hii ya leo tumepata neema ya kuwa na wageni mbalimbali. Lakini nianze utambulisho kwa kutambulisha mama zetu, dada zetu. Asante sana. Lakini tunao pia mama zetu, dada zetu watawa kutoka Chikukwe, Immaculata Sisters. Kama mpo naomba msimame. Watawa kutoka Chikukwe, naona wameshindwa kuhudhuria. Lakini tunao dada zetu, mama zetu watawa wa Salvatoriani kutoka Migongo, masista kutoka Migongo, kama mpo naomba msimame. Asante. Lakini pamoja na wao tunao watawa kutoka CMM maili 6. Kwa umoja wenu naomba msimame tafadhali. Asante. Tunao baba zetu, kaka zetu, mabruda kutoka Ndanda, Benedictine Brothers kutoka Ndanda, karibuni, mtupungie mikono kama mpo. Asante sana. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata pia wageni, tumepata mwakilishi kutoka Teki. Tunaye baba paroko au baba padre kutoka kanisa la Roman Catholic. Kama yupo naomba asimame. Naona hajafika. Tunao mababa kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania, wawakilishi kutoka makanisa ya CCT, Christian Council of Tanzania. Tunaye mchungaji kutoka KKT, kama yupo naomba usimame utusalimie. Asante. Lakini tunaye mchungaji kutoka Moravia. Asante. Tunaye mchungaji kutoka kanisa la Anglican, majirani zetu kutoka Diocese ya Newala, kama yupo. Asante. Tunao wawili, karibuni sana. Watatu, oh, wanne. Makofi kwao pia tena. Mennonite, naona hajafika. Hao ndio wageni ambao wamekuja kuungana nasi siku hii ya leo, lakini pamoja nao tunao viongozi wa idara mbalimbali za Dayosisi ya Masasi wakiongozwa na katibu wetu wa sinodi. Popote mlipo naomba msimame, pamoja na wafanyakazi wote wa Dayosisi ya Masasi. Lakini tunaye mama yetu mke wa Baba Askofu Dr. James Almasi. Mama Askofu, kama upo pale ulipo naomba usimame. Hayo makofi kwa mama hayatoshi. Tumesikia mahubiri ya Baba Askofu ya kwamba huduma tunazoziona nyuma kuna mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu pia tunao viongozi wa chama na serikali ambao wameona umuhimu wa kuja kuambatana nasi siku hii ya leo. Basi kwa heshima na unyenyekevu naomba nimwinue diwani wa kata ya Chisegu. Diwani, Mheshimiwa diwani. Asante. Lakini Baba Askofu, tunao waumini wengine ambao wanaamua kuja kujichovya kwenye birika wakisikia tu ya kwamba maji yametibuka. Tunaye kaka yetu Daktari Aquilab. Daktari Aquilab, asante, ni mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Asante, karibu sana kaka yetu.
Lakini siku hii ya leo tumepata neema pia ya kuwa pamoja na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mtama. Popote alipo naomba asimame atupungie. Asante. Lakini siku hii ya leo, kwa sababu dayosisi yetu ni kubwa, ina wilaya nyingi, na pamoja na wilaya hizo zilizopo ni pamoja na wilaya ya Lindi. Tunaye dada yetu Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Lindi. Dada, naomba usogee hapa mbele uje usalimie. Karibu. Makofi kwa mheshimiwa wakati anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa baraka hii. Napenda sana kujitambulisha kwenu. Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, ndiye mkuu wa wilaya ya Lindi, na naomba nishukuru sana viongozi wetu wote. Tunaongozwa na baba askofu wetu Dr. Almasi Mwasham. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa baraka zako, kwa ibada hii, na nimeungana nanyi kwa sababu tupo katika dayosisi ya Masasi na yupo hapa kijana anayetokea Lindi, nikasema ni vema kuja kuungana nanyi na mimi nipate baraka. Hongereni sana watumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu awasimamie, awabariki, awaongoze. Tunawategemea sana. Tukumbukane katika maombi, tuliombee kanisa, tuwaombee watumishi wetu wa Mungu, lakini tuliombee taifa letu na tumwombee Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nashukuru sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni utambulisho mdogo. Ninaamini ya kwamba sisi wengine wote ni wenyeji. Sisi wengine wote ni wenyeji. Tunafahamu kuna wamama wachungaji na wageni wengine. Tuna wababa wachungaji, wao wanafahamika kwa mavazi yao. Lakini kipekee sana ni kushukuru baba yetu mpendwa, Baba Askofu Sosthenes kutoka Dar es Salaam kwa mbegu ambayo umeipanda kwetu. Nadhani ya kwamba mbegu hii si kwa wachungaji tu ambao wamewekewa mikono leo, lakini itatufaa hata sisi wengine kuwa na utayari wa kutumika na kujifunza maeneo ambayo tunatumika. Tunakushukuru sana baba yetu. Mungu akubariki na aendelee kukuinua. Sasa kwa niaba ya sisi sote wa Dayosisi ya Masasi, ninapenda nimkaribishe baba yetu, kaka yetu, mwenyekiti wa walei, lakini pia kwa neema ya Mungu yeye ni mwenyekiti wa wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, kaka yetu mpendwa Mheshimiwa Kaondo, naomba usogee hapa mbele usalimie. Karibu. Baba, baba, baba huyo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya furaha, sauti hazitoshi. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Baba Askofu Dr. Almasi, Baba Askofu Sosthenes toka jimbo la Dar es Salaam au Dayosisi ya Dar es Salaam, Baba Askofu mstaafu Baba Mwachiko na Vicar General wa dayosisi yetu, makasisi wote, watawa wote, viongozi wa chama na serikali na Wakristo wenzangu. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima aliyotupa na kutuwezesha kukusanyika hapa leo kwenye hafla hii muhimu sana kwa ustawi wa kanisa letu. Awali ya yote ni kushukuru sana Baba Askofu Almasi pamoja na wasaidizi wako kwa kazi kubwa na mzuri ya kulijenga na kuliimarisha kanisa letu katika dayosisi yetu. Sisi tunaona na tunashuhudia kazi kubwa mnayoifanya ya kutuhudumia na kutuhuisha katika maisha yetu ya kila siku ya kiroho. Mungu awabariki na aendelee kuwatetea. Nikushukuru sana Baba Sostenes kwa neno zuri ambalo limekuwa mafunzo kwetu. Aliyesikiliza kwa makini na kuyafuata yale yote uliyoyazungumza na kuyahubiri pale, imekuwa zawadi njema sana kwetu itakayosaidia kubadilisha maisha yetu na maisha ya jamii yetu. Jamii yetu imebadilika sana kwa sababu mienendo, tabia za watu wetu zimebadilika kwelikweli. Lakini kipekee niwashukuru sana na kuwapongeza watawa wote ambao mmepata wakfu leo. Naamini kabisa kwamba mmeiva kiasi cha kuitenda kazi ya Bwana katika maeneo mtakopangiwa. Tunajua changamoto mtazokutana nazo huko, lakini uvumilivu na kumuishia Mungu ndio silaha pekee itakayotusaidia kusogeza mbele gurudumu la kumpiga shetani na kutafuta njia ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini kipekee niwashukuru sana viongozi wetu wa serikali waliokuja hapa. Nimemwona mama yetu wa Lindi hapa, nimemwona ndugu yangu mkurugenzi wa Mtama, lakini kuna mkuu wetu wa wilaya ya Masasi yuko hapa. Mimi niwapongeze na kuwashukuru sana. Mkuu wa wilaya, unafanya kazi kubwa sana katika maeneo yetu, na sisi kama wananchi wa Masasi tunaridhika kwa kazi unayoifanya. Sisi wote wa Masasi tunajua kwamba kuna changamoto nyingi sana tulikuwa tunapitia hapa katikati, lakini kwa muda mfupi uliokaa, yale mauaji ya mara kwa mara, vifo vya mara kwa mara, mauaji yaliyokuwa yanatokea katika maeneo yetu yamekoma, na sasa hivi amani imetawala katika maeneo yetu. Na ndio maana Masasi imekuwa sehemu njema sana ya watu kutoka maeneo mbalimbali kuja kuwekeza. Mungu aendelee kukubariki mkuu wa wilaya, na uendelee kufanya kazi hiyo ukishirikiana na kamati yako ya ulinzi na usalama pamoja na idara na taasisi zake. Mwisho kabisa, Baba Askofu, tunaye pale ndugu yetu Dr. Leonard Akwilapo. Nadhani unamfahamu. Huyu ni Mkristo mwenzetu na mwanamasasi mwenzetu, mwenyeji wa Chiwata. Amekuja juzi. Mimi jana nilikuwa nimempigia simu kumsalimia nikitaka kumpongeza kwa sababu niliona mkeka. Si mmeona mkeka uliotoka juzi? Huyu ni katibu mkuu mstaafu wa wizara, na mara mwisho alikuwa Wizara ya Elimu na Utamaduni wakati ule. Sasa hivi juzi tu ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Ni neema na baraka kwake. Na pale alipo yuko safarini, anatakiwa akafanye kazi ya kiserikali Nachingwea. Nikamwambia bwana, kuna hafla itakuwepo kesho. Akasema sitakwenda Nachingwea mpaka nipitie hapo nishiriki hafla hiyo. Lakini sio hivyo tu, tunajua sisi Wakristo wote wa Dayosisi ya Masasi kwamba tuna shughuli ya ujenzi wa nyumba ya askofu pale. Tunajenga kwa nguvu zetu na kwa kujitegemea. Baba yule tulipompelekea taarifa sisi kamati ya ujenzi, alituchangia shilingi milioni 1. Kwa hiyo katika hilo nataka nitoe wito kwa Wakristo wote kwamba ile shughuli ya ujenzi inaendelea. Tunawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa muendelee kutuunga mkono ili askofu huyu ambaye Mungu ametutunuku, anayefanya kazi nzuri, aweze kupata sehemu nzuri ya kuishi na hadhi yake. Tuna nafasi ya kufanya hivyo. Ukiliangalia hili kanisa unaweza kuona ni maajabu kana kwamba limeshushwa, lakini ni watu walijitoa, watu walijitolea wakajenga kitu kama hiki, na leo tuko comfortable katika nyumba hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kujitoa ili kujenga miundombinu ya kanisa letu. Sasa bila kupoteza utamu, najua tuko nyuma ya muda, Kwa ridhaa yako Baba Askofu, naomba mruhusu Baba Dr. Leonard Akwilapo wala wasalimie kwa dakika chache na aseme machache, na kwa sababu nimeshazungumzia habari za ujenzi wa nyumba ya uaskofu na tuna kamati yetu ya ujenzi, naomba kwa idhini yako umuingize kuwa mmoja wa wanakamati, hata kama atakuwa anakaa Dar es Salaam na Dodoma, awe mjumbe tu afuatilie namna mambo yanavyokwenda ya ujenzi huko Masasi. Bwana asifiwe sana. Poleni kwa kuwachosha. Mungu awabariki sana na Mungu atubariki sote. Asante.
Baba Askofu, umeridhia? Asante Mheshimiwa Akwilapo, karibu. Baba, baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Nawashukuru sana na mimi Baba Askofu Dr. James, basi tunafahamiana siku nyingi, na Baba Askofu wangu. Nimefurahi sana kwa mahubiri mazuri sana. Hongera sana Baba Askofu. Na makanoni, Padre Baba Askofu mstaafu, naomba nikutambue pia na wewe. Asante sana. Kipekee nashukuru sana kupata fursa hii ya kuongea mbele yenu leo hii. Nafikiri hizi siku tatu nilizokaa Masasi zimekuwa na baraka sana kwangu. Siku niliyofika ile Jumatano, kama alivyosema rafiki yangu Mzee Kaondo, Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa majukumu haya mazito, na ninamwahidi kwamba nitatekeleza kwa uadilifu kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imewekwa. Lakini siku ya jana pia nilipata bahati ya kuhudhuria tena ibada katika kanisa Katoliki kule Chiwata. Kulikuwa na harambee ya ujenzi, kwa hiyo na kwenye pia nilikwenda. Tulikuwa na Baba Askofu Philbert Mhasi wa jimbo la Tunduru Masasi. Kwa hiyo tulikuwa nao pale. Lakini leo tena nilipata bahati tena ya kuhudhuria tena ibada kama hii ya maaskofu watatu. Kwa hiyo nimeona siku tatu hizi za hapa Masasi zimekuwa na baraka kubwa sana. Nitamani niendelee kukaa ili niendelee kupata hizo baraka. Lakini bahati mbaya inabidi niondoke leo kwa sababu tena Jumatatu tarehe 5 na kikao cha commission kule Dar es Salaam. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana na kuwatakia heri. Mwenyezi Mungu awe nanyi nyinyi mashemasi ambao leo hii mmepanda daraja na kuwa mapadri. Nyinyi ni kiungo kikubwa muhimu sana kati ya binadamu na maisha ya baadaye ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu anaamini atawaangalia na kuwapa baraka zake mweze kututumikia kwa ufanisi na ufasaha. Katika kumalizia, pale tulipokaa pale upande wetu umeandikwa viongozi wa serikali, alafu upande wa pili umeandika wake za mashemasi. Sasa waya wenzangu, za sio kiwakilishi cha binadamu, ni wake wa mashemasi. Mubadilishe. Siku nyingine nikija mimi ni mwalimu. Sasa mwalimu huwa anafundisha kila mahali popote, anafundisha tu. Wake wa mashemasi. Naomba nirekebishe kwa mnaposoma hapo msome nyinyi ni wake wa mashemasi, sio za mashemasi. Asanteni sana Baba Askofu. Nashukuru sana. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Ujenzi tunaanza. Mimi naanza na shilingi 500,000 nitatoa sasa hivi. Sijui utatoa shilingi ngapi? Wewe umenileta? Eh? Haya basi mimi kwa baraka hizo zipata hapa hizi siku tatu ninachangia shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo nyumba yako.
Makofi kwa baba wakati anaondoka. Mchungaji Konte, naomba usimame utupungie mikono tafadhali. Kivu mkubwa, niendelee kuwashukuru wote. Tunaendelea kuwakaribisha tena siku nyingine. Nami sasa kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba pia na mgeni wetu maalumu ili tuweze kuendelea na shughuli yetu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Nyumba kuu na masista wakubwa wa nyumba zote, makasisi wenzangu, familia ya Mungu mliotoka mbali na karibu. Niwe na la kwanza ni yule ni Anderson. Naomba uingie ndani, naona unakwenda nje na kusubiri wewe. La kwanza kabisa ni kushukuru sana Baba Askofu Jackson, naomba ufike hapa mbele. Nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa utayari wako, na tulipokuomba kama siku 10 zilizopita, ni kweli ulisema uongo kwamba sina shughuli nyingine, kumbe ulikuwa nazo, lakini kwa kutupenda uliamua kucancel ili makusudi uweze kuja kutuhudumia. Ashukuriwe Mungu kwa siku hizi tatu ulizokaa na ndugu zetu, lakini pia Vika John amekuwa shahidi, amekuwa na yeye mmoja kati ya waliokusudiwa kujifunza kupitia hawa pamoja na wake zao. Asante sana kwa sadaka hii uliyoitoa wewe na mama, lakini na uaskofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam kwa siku hizi zote. Mungu wa mbinguni asikupungukie, na kwa yale ambayo yamepungua kwako kwa huduma ya siku tatu, Mungu ayajalize. Natamani nitoe hiki kifurushi ambacho amechukua chaplain wetu kama zawadi yetu kwako unapoondoka kufika nyumbani Dar es Salaam. Mungu akuvike vazi, iwe ni jeupe, lakini akuvike vazi jeupe mbinguni kwa utumishi huo. Asante sana.
Asante, nikushukuru sana Baba Askofu Dr. James Almas ambaye kwangu ni zaidi ya kaka, ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya rafiki. Nimejifunza yaliyo mengi kutoka kwako na pengine matokeo ya kubarikiwa kwa watu ni sehemu ya msingi kutoka kwake pia. Kwa hiyo nikushukuru pia kwa zawadi hii, mimi pamoja na familia na uaskofu wa Dar es Salaam. Na kama hali iko hivi, niseme mimi napatikana kila wakati na kila mwaka wako ordination, niko tayari kuja kutoa ushirikiano. Asante.
Haya, asante sana. Ndugu yangu Anderson, naomba ufike mbele. Huyu ndugu yetu anaitwa Anderson, Mkristo mwenzetu, amefanya kazi ya utumishi wilaya ya Lindi kama afisa utumishi na mwanasheria, na katika maeneo mengi aliyopitia alikuwa mkurugenzi sasa wa halmashauri ya Kahama, moja kati ya halmashauri zinazoongoza kwa ukusanyaji wa mapato nchini Tanzania. Wakati wa Mheshimiwa Magufuli alisifiwa kitaifa kwamba halmashauri yake ya Kahama iliongoza kwa ukusanyaji wa mapato sana. Na siri hiyo ni kwa sababu iko nguvu ya Mungu ndani yako, na katika hiyo imeonekana si tu kwa wazazi wako, si tu kwa kanisa, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo asubuhi nimepata nafasi ya kuongea na askofu wa Tabora Dr. Chakupewa. Nikapata nafasi ya kuongea na Kanoni Yuba, kasisi wa St. Paul's kule Kahama. Nikaongea na Mama Kabea ambaye ni mmoja kati ya wamama. Hawa wote wamenishuhudia jambo moja, kwamba Anderson Msumba ni mcha Mungu. Lakini licha ya kwamba ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anajitoa sana kwa kazi ya kanisa. Lakini Anderson, umesifiwa kwamba wewe kuna kitu siku hizi kinaitwa Morning Glory. Pamoja na nafasi yako ya ukurugenzi wa manispaa ya Kahama, tangu Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi unakuwa wa kwanza kufika kanisani kusali. Na nimearifiwa ya kwamba ulipofika Mtama hukukuta Morning Glory, hukukuta watu wakiwa na kawaida ya kufungua makanisa asubuhi. Na nimeambiwa mwalimu wa kanisa ulimwambia, naomba ufunguo wa kanisa ili hata kama wengine hawatasali mimi nisali peke yangu. Nimeambiwa ya kwamba umeanzisha maono ya kuwa na ujenzi wa kanisa pale Mtama katika muda ambao Mungu atakuweka. Lakini yote katika yote, nimehakikishiwa kwa habari ya imani yako na mwenendo wako katika kutembea na Mungu wako. Juzi niliposafiri kuelekea Lindi kuonana na mkuu wa mkoa na hatimaye kuonana na mkuu wa wilaya ambaye leo amefika hapa, wewe ilikuwa tukutane nawe kwenye ofisi yako Mtama, lakini kwa kuwa uliitwa na mkuu wa mkoa ilikulazimu kutii maongozi ya kimkoa na ya kitaifa, lakini kabla ya kwenda mkoani ulipitia kanisa Mtakatifu Edward ili utusalimie sisi kabla ya kwenda kule. Jambo hili si dogo kwa watu wanaoitwa viongozi wa serikali. Ninaelewa wewe ni Mnyasa na kokote ulikokwenda haukuonekana unyasa, umeonekana Ukristo wako. Kuja Mtama ni halmashauri ndogo kimapato na hata kiuwezo ukilinganisha na Kahama, lakini Mungu aliyekutoa Kahama kukuleta Mtama ana makusudi. Ninakuomba usimame na kutembea katika kusudi hilo, na sisi kwa amri ya Mungu na kwa kanisa na kwa maongozi yake, si tu kwamba tunakutaja sasa, lakini tunakuita kuwa Lay Kenani wa Dayosisi ya Masasi. Tulikuwa na Richard Shabani aliyefanya makubwa mtaa wa Lindi, na tulimtaja na kumuita Lay Kenani, na baadaye nikamkabidhi kwa askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam. Kipindi kile haikuwa rahisi, lakini tulipomtaja haikuchukua muda, akachaguliwa na Wizara ya Afya kuwa bwana afya wa jiji la Dar es Salaam. Mkono wangu huu na kinywa hiki kikutamkie mema. Mungu akufanye kichwa na wala sio mkia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Mpeleke kasisi wako, mpeleke akakae. Afya na Wakristo wa Tabora. Wewe Anderson umemkabidhi askofu wa Tabora kiwanja bure na nyumba imejengwa na imekamilika. Asante sana, Mungu akukumbuke. Na mwisho, kwa heshima tunaye Mheshimiwa Canon. Canon kwa maana ya jina lake. Huyu ninayemwita Canon kwa maana ya jina lake, anaitwa Canon hivyo hivyo. Mkuu wa wilaya ya Masasi ambaye amesifiwa hapa na mshauri wa Kristo, na kwa kuwa ni mgeni wetu maalumu na ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa hili, na huenda itakuwa mara yako ya kwanza pia kuingia ofisini kwetu, kila jambo lina wakati wake, na huu ndio wakati ambao Mungu aliona vema ufike. Mbele yako utakapopata nafasi ya kuwasalimia waumini. Waumini hawa wametoka wilaya 9. Wapo waliotoka Kilwa, waliotoka Lindi, wapo waliotoka Ruangwa, wapo waliotoka Liwale, wako waliotoka Mangaka na Nyumbu, wako waliotoka Tunduru, wako waliotoka Nachingwea, wako waliotoka Masasi, na kwa kweli hata wako waliotoka Newala na maeneo mengine. Kwa hiyo unazungumza na wananchi wa wilaya zaidi ya 9. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa, naomba pulpit nikukaribishe uweze kutusalimia na kulisalimia kanisa na kuzungumza na waumini hawa ambao kwa neema ya Mungu, ninaomba kanisa tusimame wote. Nikukaribishe Mheshimiwa. Karibu sana. Kabla sijakupa maiki tutaimba wote. Ukisema umesema Mungu wa Eliya, ukisema umesema Bwana, ukisema umesema Mungu wa Eliya, ukisema umesema Bwana, ukisema
Sema umesema Mungu wa Eliya, ukisema umesema Bwana, ukisema umesema Mungu wa Eliya,
ukisema umesema Bwana, ukisema umesema Mungu wa Eliya, ukisema umesema Bwana,
Ukisema umesema Mungu wa Eliya, ukisema umesema Bwana, ukisema
Sema umesema Mungu wa Eliya, ukisema umesema Bwana, ukisema umesema Mungu wa Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Masasi, Baba Askofu kutoka Dar es Salaam na Baba Askofu mstaafu, waheshimiwa sana makasisi mliopata daraja hili takatifu, waumini wenzangu na wana Masasi, nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima wote, kwa sababu bila yeye binadamu hatuwezi kitu. Kwa hiyo kila wakati na kila saa lazima tumshukuru kwa kutupa uzima huu. Lakini Baba Askofu, nichukue nafasi kushukuru kwa kunipa mwaliko huu wa kuja kushiriki kwenye ibada hii ya kuwaingiza kwenye daraja hili takatifu viongozi wetu hawa wa kiroho. Ungeweza kumwalika kiongozi yeyote akaja, lakini kwa kuona muhimu basi naona kama mmenipendelea. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini bila kupoteza wakati, ninayo machache tu ya kusema. La kwanza, niwakumbushe Wakristo wenzangu waliofika kwenye eneo hili kwamba mwaka huu wa 2024 tuna uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali za mitaa, viongozi muhimu sana. Kila mmoja, hata uwe padri, askofu, mkuu wa wilaya, rais na nani, lazima uko na kiongozi wako pale unapotoka. Huyo ni mwenyekiti wa mtaa ama wa kijiji. Tarehe 27 mwezi huu tuendeni tukapige kura, tuwachague viongozi tunaowataka. Viongozi hawa ni muhimu sana, na kwa hiyo itakapofika siku hiyo, na bahati nzuri ni siku ya katikati ya wiki. Sasa hivi serikali imerekebisha taratibu hizi za chaguzi na mambo mengine. Miaka iliyopita uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani tulikuwa tunafanya siku ya Jumapili, na kwa hiyo ilionekana watu wengine wanatenda dhambi bila kukusudia, kwa sababu anatakiwa akapige kura, lakini wakati huo anatakiwa aende kwenye ibada. Na kwa hiyo serikali imebadilisha utaratibu huo kwamba chaguzi zote zitakuwa zinafanyika katikati ya wiki na siku ambayo haingiliani na madhehebu yoyote ya dini. Na kwa hiyo shughuli yetu ya tarehe 27 itakuwa siku ya Jumatano. Hakuna anayesali Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, watu wote tutakuwa na fursa hiyo. Kwa hiyo naombeni wote siku hiyo tujitokeze, tuende tukapige kura. Vituo vitafunguliwa mapema saa 1 na mwisho itakuwa saa 10. Na tunawaomba kisha piga kura, nenda nyumbani ukapumzike, ukasubirie matokeo huko. Lile swala la kulinda kura linaweza likakutia matatani, ukaanza kugombana na DC huyu bure. Na ukitaka kusubiria matukio, basi matokeo ni mita 100, lakini wapo wengine wasiotii mamlaka ya serikali, wanataka ashuhudie pale na mwisho wa siku alete fujo. Kwa hiyo nawaomba sana, twendeni tukapige kura. Ukishapiga kura, nenda nyumbani kapumzike, matokeo tu utayapata. Tumeelewana waumini wenzangu? Swala la pili ni swala la malezi, kama alivyosema Baba Askofu kutoka Dar es Salaam. Mahubiri yako na yale uliotuasa hapa wana Masasi na wengine wote tuliotoka maeneo mbalimbali kama tulivyotambulishwa hapa, tukiyazingatia
hayatutufikisha huko ambako Masasi tulikuwa tumeanza kufika. Malezi ya mtoto na tabia ya mtoto inaanzia kwenye familia. Tukianza kuwaogopa watoto, tunawalea kama yai, matokeo yake ndio haya yaliyokuwa yanasemwa na Baba Askofu. Tuendeni tuwasimamie watoto wetu na tuwasimamie kwa dhati. Na kumsimamia mtoto kwa dhati ni kuhakikisha anashiriki kwenye ibada. Akija kwenye ibada atapata mafundisho yanayomjenga. Tusiwaache nyumbani, hawatakuwa na baraka. Na ukishamwacha nyumbani mtoto haji hata kanisani, hata kwenye ibada, hiyo amekushinda. Mwisho wa siku atakuwa kibaka. Naomba tuwalee watoto vizuri, tuwatunze, na wakati mwingine tuwalazimishe. Mwisho wa siku hawatakuja kufikia thamani yako ama uwezo wako uliowe baba ama, kwa sababu wameshindikana kingali mtoto. Lakini jingine ambalo nataka niongezee, wana Masasi na wengine tuliofika hapa, Mwenyezi Mungu ametujalia neema sana mwaka huu wa 2024 kwa maana ya kipato. Pamoja na kwamba mvua zilinyesha zikaleta shida kidogo, lakini kwa upande wa mazao tumepata mazao ya kutosha. Kwa Masasi hapa tumepata ufuta wa kutosha, tumepata mbaazi za kutosha, na baba yake korosho ndio kabisa. Sasa lazima kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndiye anayetujalia haya yote. Sasa nimeona kale ka utaratibu kwa Masasi hapa kameanza kubadilika. Watu wamepata fedha wanaita maokoto, na hasa za kuanzia kwenye korosho. Nilikuwa nawasiliana na meneja wa MAMCU kwa minada miwili tu iliyofanyika hapa Masasi, ukiachana na Nyumbu na wapi, fedha iliyoingia tu hapa Masasi ni karibu bilioni 71 B. Matokeo yake watu wanaanza kurudi kwenye taratibu zile za awali. Watu wameanza kukesha, sherehe zisizokuwa na tija na mambo mengine hata hayakujengi. Na waomba fedha hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia haya mazao tuzitumie vizuri kwa kujiletea mambo ya maendeleo. Ninapopita vijijini huko, yani utashangaa, hivi ni harusi tu kila siku? Hivi, yani basi tu watu ni sherehe. Ukimuuliza sherehe ya siku moja tu mtu anagharimia shilingi milioni 1 na kuendelea. Sasa naomba basi fedha hizi alizotujalia Mwenyezi Mungu tuzitumie, tujenge nyumba nzuri, tununue magari, tupeleke watoto shule na mambo mengine. Nadhani hili mtakuwa mnakubaliana na mimi. Na ninachowaomba sana wana Masasi, mwaka jana, mwaka huu tuna takribani vijana waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka huu wapatao 400. Wazazi hawajawapeleka shule. Mwanzoni walikuwa kama 800 hivi, halmashauri ya mji kama 600, ya wilaya 600, halmashauri ya mji kama 200. Tukafanya operation mwezi wa 8, tukawapunguza punguza mbaki 400, hao hawajulikani waliko. Waumini wenzangu, utajiri mkubwa utakaomwachia mtoto wako ni elimu. Huwa nakaa namshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wangu. Wasingenipeleka shule na mimi nikazingatia, nisingefika huko Masasi. Kutoka Sumbawanga, Rukwa, Kongo kabisa huko mpakani, unakuja kuwatumikia wananchi huku ni kwa sababu ya kwenda shule. Kwa hiyo fedha zote hizi tulizozipata, na waomba sana tuwapeleke watoto shule. Matokeo ya darasa la 7 yameshatoka, yametoka tangu juzi. Na kwa hiyo kila mzazi wa Masasi anajua kama mtoto wako amepata daraja la kwanza A, B mpaka C, kwa vyovyote vile atachaguliwa kwenda sekondari. Fanyeni maandalizi ya kuwapeleka watoto shule. Hizi fedha tunazozipata sasa hivi tufanye maandalizi mazuri. Mheshimiwa Rais amejitahidi kwa kila hali, kwa maana serikali zetu. Sasa hivi hatumdai mwanafunzi sijui madawati, sijui vitu gani. Ni wewe tu mnunulie uniform na vitu vichache aende.
Pelekeni watoto shule, starehe hazina mwisho na hazitatusaidia chochote. Starehe hizi ambazo zilikuwepo miaka miwili iliyopita ndio zilisababisha mauaji hapa, na waliokuwa na uawa, baba askofu takuwa na taarifa, ni mabinti. Yaani haiwezi ikapita wiki binti ameuawa, na walikuwa wanauawa kwa sababu ya mikesha iliyokuwepo hapo. Yaani watu ni usiku na mchana wanakesha. Na Masasi hapa alipokuja Mheshimiwa Rais mwaka jana, nilimwambia hapa Masasi ndio Kariakoo ya Kusini. Watu kutoka Mtwara wanakuja hapa, Lindi wanakuja hapa, Nachingwea wanakuja hapa na maeneo mengine, kwa sababu ya senta yenyewe ya kibiashara ilivyo. Sasa tusitumie hiyo senta ya kibiashara tukaanza kutenda maovu. Kwa hiyo tulibanana banana hapa katikati, kuna watu wanalalamika, lakini ndio amani na utulivu iliyosababisha Masasi karudi kwenye mstari wake. Sasa nimeona dalili imeanzaanza, watu wanataka waanze kukesha kesha, wana hela za kutosha. Tutaweka pinyi muda si mrefu, na ninaamini baba askofu, kwa mtu anayekuja kwenye ibada hapa, tumeona mambo mazito aliyokuwa yanafanyika, simtarajii nimuone kwenye vijiwe huko mpaka saa 8 yupo, ameoa, ameolewa. Hivi utaulizwaje nyumbani? Wakristo tuwe wa kwanza kuepukana na hizo changamoto ambazo hazina tija. Na bahati nzuri, ili kuliweka vizuri ili swala la watoto kwenda shule, baba askofu, baada ya kuona wilaya yetu ya Masasi kidogo ukilinganisha na wilaya zingine, watoto ambao hawajaenda shule wako wengi, niliamua kuandaa mkataba na wazazi na umu wamo vijana wote waliofanya mtihani wa darasa la 7. Tumeingia mkataba na wazazi wao, na mkataba huo tumeingia mwezi wa 8. Mkataba unasema hivi: mimi Lauteli Canon, mzazi wa Dafroza Canon, nitahakikisha itakapofika Januari 2025 nitampeleka mtoto wangu sekondari endapo atakuwa amefaulu kwenda kidato cha kwanza. Endapo sintampeleka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nifanyie yafuatayo. Wanajua wazazi waliojaza huko, wakajaza na wakaweka sahihi. Sasa kama walikuwa wanaweka sahihi hawajasoma, nimeshapita nawaambia, tafadhali naomba jiandaeni wiki ya kwanza tarehe 1 mpaka tarehe 8 Januari 2025 watoto wawe shuleni, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Sasa ni aibu, yaani kumpeleka mtoto sekondari, amehangaika kuanzia chekechea, amehangaika kamaliza darasa la 7, Mwenyezi Mungu akamjalia akafaulu ili atengeneze maisha yake. We unasema mimi sina hela, sioni sababu ya kumpeleka mtoto shule, wakati tunaona matumizi ya fedha mnaoyafanya. Kwa kweli nawaomba sana, swala la elimu tusije tukakosana bure. Naomba Roho Mtakatifu awashukie wazazi, muwapeleke watoto shule. Tunajua mwezi ujao una sherehe nyingi nyingi, Krismasi, kuna mwaka mpya, basi tufurahie sherehe zote hizo, lakini tuweke na sehemu ya kuhakikisha mtoto wetu ameenda shule. Mwisho, Baba Askofu, na mimi niunge jitihada ambazo waumini wenzangu hapa wanazifanya za kuhakikisha unakuwa na makazi yanayofanana na mji wa Masasi. Ukija Masasi ni tofauti. Siku moja nilikuwa nataniana na mkuu wangu mwenzangu wa wilaya Liwale, sio dadangu wa Lindi. Akasema, Mheshimiwa DC, hivi Masasi kuna nini? Nikasema Masasi kwa kawaida. Akasema vijana wa kule Liwale hawaongelei habari za Dar es Salaam wakikutana kwenye vijiwe. Wakikutana kwenye vijiwe wanamwambia mwenza, hivi wewe ulishafika Masasi wewe? Utaniambia nini hujafika Masasi? Kwa hiyo Masasi pana hadhi yake. Kwa hiyo na nyumba unayoishi baba yetu wa kiroho lazima iwe na hadhi inayofanana na mji wenyewe wa Masasi. Na mimi kupitia ofisi yangu tutachangia shilingi milioni 2 kuunga ujenzi wa nyumba hiyo. Vinginevyo niwapongeze sana mapadri hawa pamoja na wenza wao Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Na mwisho kabisa, kwa waumini wote tuendelee katika sala zetu kuwaombea ili waendelee kuimarika katika kuendelea kutuhudumia. Asante sana.
Basi anaporudi tuendelee kumpigia makofi Mungu wetu. Hii ilikuwa inarushwa hewani kupitia St. Albans Television. Na ndugu zetu hawa wametumwa kama sadaka na Wakristo wa Kanisa Mtakatifu Albano Dar es Salaam, na wameingia alfajiri ya leo. Kwa kuwa Baba Askofu ndio dean wa Kanisa Kuu la St. Albans, nikushukuru wewe kwa baraka ya provost wako na kwa utayari wa Oswald na wengine ambao mmetumwa ili kuja kuitangaza ibada hii. Imeonekana duniani kote. Tumpigie Mungu makofi. Na jambo lolote likirushwa hewani, gharama yake ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Yaani gharama ya si tu kuwasafirisha hao, lakini lenyewe tu kuonekana duniani ni gharama kubwa. Baba Askofu Jackson, asante sana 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 sana. Na basi mwisho niseme hivi, nimeambiwa wachache wameanza kunitumia message Baba Vika kwamba uhamisho lini? Uhamisho lini? Wale walionitumia message Baba Askofu, Baba Vika Jeno, nimesikia. Na mimi sipendagi sana kusema sema mbele ya watu. Niombe tu kwamba jambo hilo lisirudiwe tena. Kutuma message ya namna hiyo haiakisi uaminifu. Lakini la pili, ukishawaamuru watu wengi namna hii, askofu lazima atulie. Kwa hiyo msiniharakishe. Nawaambieni mapema, najua huu ni wakati wa kilimo, watakaohama watahama, lakini kuhamisha mtu kunahitaji askofu yeyote atulie. Wala si swala la haraka. Na mkumbuke ya kwamba hawa kwa mara ya kwanza wanaamriwa 12. Lazima kichwa hiki kitulie. Nani aende wapi na huko kuna nani, wa aina gani, ardhi gani, midomo yao ipoje, ukichanganya na mdomo huu, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo ninaomba tu nisiharakishwe. Yaani alieleza mapema sana hapa Baba Vika asipelekewa message tena. Kuhama tutahama, hao watahama, na wengine tutasogea, ila msiniharakishe. Naomba anayetoa utaratibu wa huko nje afike ili tumalize ibada kabisa.
Asante Baba Askofu pamoja na waalikwa wote na waumini wenzangu. Niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya utulivu tulioonyesha na hasa kwa ajili yetu, kwa namna mlivyotusapoti kwa yale tuliokuwa tunaelekezana. Nitangaze utaratibu mara baada ya ibada hii kwisha. Wakuu wa idara popote hapo mlipo, mtawaongoza wageni wetu wa kiserikali kwenda Sentiana hapo tutakapokutana na Baba Askofu. Niombe Baba Makanon mliopo hapa pamoja na watawa nyumba zote mliopo hapa, wa kiume na wa kike, jirani na Sentiana hapo limefungwa tent ama turubai. Tawaomba tukutane hapo kwa ajili ya kupata chakula na mwisho kuzungumza mawili matatu. Lakini nitaendelea kumwomba Mama Askofu anaungana na wakuu wa idara kuungana na wageni wa kiserikali. Tuombe Baba Makasisi, wake wa makasisi na hasa walioamriwa leo, wazazi wa makasisi, naomba hapa tusikilizane kidogo. Wazazi wa makasisi anaweza kuwa baba, mama, anaweza kuwa yule ambaye wazazi hao walishatangulia, amelelewa na bibi na babu. Kwa hiyo hao tuchukue kwamba ndio wazazi wake, lakini pia anaweza kuwa analelewa na mjomba ama shangazi pia. Kwa hiyo Wenza hao ndio timu tutakayohesabu kwamba ni wazazi wa baba makasisi hawa wetu walioamriwa leo, pamoja na wazazi wa wenza wao. Tutawaomba kwenye ukumbi pale chini Umoja Conference, wakiongozana na makasisi wengine wote isipokuwa wale waliotoka CCT TEC pamoja na Umoja wa Makanisa Masasi, ambao hao tutawaomba waende waungane na watawa hapa kwenye tenti la Sentiana. Kwaya mnaoongoza ibada zote mbili mtaungana na kundi hili la makasisi kule Umoja. Inawezekana tukapata changamoto ya viti pale na ukumbi wenyewe ni mdogo, lakini bado tunaweza tukapata huduma ya chakula hapo, tukatafuta kivuli sehemu yoyote. Waumini wengine wote tuliopo, kuna mahali pameandaliwa jirani na ukumbi wa Umoja pale bondeni, tutapata huduma ya chakula hapo. Niombe pia wale wanao rusha matangazo haya kutoka Dar es Salaam pamoja na ile kampuni ambayo ilipewa kazi na kamati, nao waende kwenye turubai la hapa juu. Asante Baba Askofu.
Tukishatoa baraka yetu, tutawaomba makasisi wapya wataweka mstari mmoja hapa na mmoja ataongoza kusema maneno ya baraka na wote watatoa baraka kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. E nafsi yangu umhimidi Bwana. E nafsi yangu umhimidi Bwana.
Sisi kabla ya kutoa kuagiza kufunga. Tuendelee kupiga magoti waumini, tupokee baraka itakayotolewa kwa wakati mmoja.
Awabarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumpigie Mungu makofi na vigelegele kwa Bwana. Tuombe tutakapoandamana mpaka wote makasisi tutahitaji kupata picha pamoja ya maaskofu na makasisi wapya, lakini pamoja na wageni maalum kwa kumbukumbu zetu katika tukio hili.
Wimbo namba 532.
Sajua ndio anaondoka. Wanaaga.
Basi tuimbe asante. Asante ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twaimba asante, twaimba asante, twasema asante. Asante Mungu kwa yote ambayo umeyafanya asubuhi ya leo na mchana huu pia. Umejitwalia mateka kwa watoto wako hawa 12, mfano wa Yesu Kristo alipokesha usiku ukiwa
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Sasa huyu bwana,
kwa damu yako Mungu tupate nguvu ya kuendelea kutumikia vyema kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Tupate picha ya ukumbusho hapa.